Yes, kutoka Kijiwe Soka na tunaenda kuzungumzia mchezo ambao kesho unaenda kufanyika pale viwanja vya Benjamin William Mkapa na tuko na brother Lahimu hapa. Mambo vipi?
Kama kawa vipi?
Mzima?
Safi kabisa.
Kabisa.
Mzima mzima.
Bwana, mchezo wa kesho unauzungumziaje?
Mchezo wa kesho si kwa wana Simba tulivyojiandaa tuna pressure. Kwa sababu mchezo wa kesho Mwarabu atoki. Pale ndo tunaitwa Lupaso. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunaombeni kesho uwanjani tufike mapema na tujaze uwanja. Sisi kama wana Simba wa Tegeta tumejiandaa kumaliza mchezo. Kwanza nikianza na kikosi changu pale golini kuna Nyanda ambao anamuongelea ongelea sana, wanamuita Ayubu, Ayubu lake. Pembeni anacheza Chemalon, pembeni yake anacheza Enoch Inonga Varane Baka, Baba Esther, nadhani mnamjua Shomari Kapombe. Kuna mtu mchezaji bora sana, namba 3 bora Tanzania, anaitwa Mohamed Hussein Shabalala. Kesho namba 6 naanza nao Kanuti, namba 8 anaanza Ngoma, Fabrice Ngoma, nadhani mnamjua teacher huyo, mzee wa pasi Lula. Pembeni naanza na Chama, pembeni naanza na Kibu Dennis, pale naanza na Saido, namaliza na mchezaji anaitwa Pa Omar Jobe. Hatari. Kwa hiyo naomba wana Simba wote tuweze kufika uwanjani, tusiwe tuna pressure kwa sababu hii ni mechi yetu, lazima tumalize nyumbani.
Kwa maandalizi ambayo mmeona mmeyafanya na kwa mechi ya kesho, nahisi mnatoka kwa ushindi wa bao ngapi?
Kesho kwa maandalizi niliyowaona bao 3 hatoki. Kuanzia bao 3 kuendelea, hizo goli nyingine itakuwa kama surprise au itakuwa kama zawadi kwetu kwa wana Simba. Kwa hiyo naombeni wana Simba msiwe na pressure, Mwarabu hatoki Lupaso. Nadhani jina la Lupaso lijatoka kwa watu wengine, wale wengine wanaongea ongea maneno, oh si nini. Lupaso imetoka kwa wana Simba.
Okay.
Kwa hiyo naomba
Sawa, imezungumziwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wenu, lakini bado matumaini yapo kwa upande wenu pia, kwa sababu ni mechi ambayo mnaanza nyumbani, mnaenda away. Nataka nijue kwa upande wako wewe, kwa target ambayo mko nayo kwenye kuelekea mechi ya kesho.
Hiyo kusema kwamba tukujiandaa au kuwa na pressure, si hatuna pressure kwa sababu tuna kocha mkubwa Benchika. Nadhani kazi yake mnaiona, timu alizotokea na timu zote alizotokea amechukua makombe makubwa ya CAF. Kwa hiyo si hatuna pressure kwa sababu kocha mzuri tunaye na tuna wachezaji wazuri wa kimataifa. Kwa hiyo si kama wana Simba hatuna pressure. Sisi kesho tufike uwanjani, tujaze uwanja, tufanye jambo letu, tumalize.
Unawaambiaje Yanga, kwa sababu baada ya nyinyi kumaliza mchezo wenu wa kesho siku ya Jumamosi, Yanga nao wanaingia kwenye dimba hilo hilo ambalo nyinyi mnawaachia. Unawaambiaje watani wenu, maana tuko nao hapa?
Kwa kesho siwezi kuongelea wapinzani vibaya. Kwa kesho sisi wenyewe tunaombea Mungu, labda kwao wenyewe labda watakuwa wanadhani vipi.
Bwana Ima, mtani wako bana anajitamba hapo kwamba kesho anatoka na amezungumza kwa kujipanga, ni goli 3 hao wanashinda kesho. Jumamosi mmejipangaje?
Sisi kama sisi. Yeye anasemaje kwanza?
Anasema kwamba wanashinda 3.
Na hizo nyingine zitakuwa kama nyongeza tu, kama zawadi kwa wanasimba.
Kwa mchezo wa Simba siwezi nikauzungumzia sana. Mimi nitabezi mchezo wa Yanga. Umesikia? Yanga mimi naamini Yanga hii nafikiri kama mnavyoitizama au mlivyoiona toka msimu uliopita na mwendelezo ambao tulionao, kiukweli Yanga iko vizuri, iko vizuri sana. Ukiona mpaka naongea nimesimama na mwanangu hivi, ina maana ni furaha ipo ya kutosha. Kinachofuata hapa tusubiri tuangalie siku ya Jumamosi mechi itakuwa namna gani, lakini mimi naamini kiukweli kwa kikosi nilichokuwa nacho sasa hivi timu yoyote ije, hakuna pressure. Hakuna pressure, timu yoyote ije.
Lakini la kuibia chini inaonekana kama Yanga haiko vizuri hivi. Kuna vitu baadhi ambavyo mlikuwa mnavitumia huko nyuma vimegutukiwa au wamevigundua kwamba mlikuwa mnatumia njia sio halali.
Vitu gani hivyo? Vitu gani? Vitu gani?
Dawa
Madawa? Madawa gani?
kuwapulizia wachezaji
Hapana, hapana, hapana. Yanga haina tabia hiyo. Tabia hiyo nafikiri tabia hiyo mimi siwezi nikamsemea mtu mwingine.
anazo Simba
Yanga haina tabia mbovu kama Yanga inaamini mpira chini. Na Yanga ikiwa inacheza nafikiri angalia chini. Mwenyewe kijana anaweza akawa ni shahidi kwa mechi iliyopita. Mechi ya mwisho mimi nakutana naye na kama ana kumbukumbu, ila sitaki kutonesha kidogo kidonda hicho. Yeye kumbukumbu anazo. Kama mimi nilimpulizia, wao na tabia na yeye muulize nilimpulizia.
kwenye zile 5.
Nilitumia madawa, muulize.
Kaka anauliza kwamba zile 5.
Kwa sasa hivi siwezi kuongelea mechi ya ligi, lazima niongelee mchezo wa Champions League CAF. Kwa hiyo kwa sasa hivi Si tunamwangalia mpinzani wetu aliyekuwa mbele Mwarabu. Kwa hiyo hayo maneno anayochanganya kesho.
Mimi nilikuwa najibu swali ulioniuliza. Umesikia? Sisi wana Yanga huwa hatuna mbwembwe. Umesikia? Hatuna mbwembwe. Tabia mbovu sio kusema kupuliza, sisi tunaangalia mpira chini. Umesikia? Mpira chini na matokeo huwa unafikiri unaona matokeo ya Yanga. Yanga ya msimu huu tena nimeshukuru Mungu kupewa huyu Mamelodi. Mamelodi ni timu ambayo nafikiri kila mtu alikuwa anafikiria kiupeo zaidi kwamba ndio timu bora. Msikia, kwa sababu inacheza mpira wa ule mpira unaosema mpira wa Arsenal au mpira wa Barcelona. Unasikia? Mpira.
Ipo nafasi ya ngapi kwenye renki ya kafu pale?
Sasa hao maswala nafasi ya ngapi unasikia? Njoo Jumamosi utajua iko nafasi ya ngapi. Unasikia? Mimi
Wanasema kwamba kwenye nafasi haiko kwenye nafasi nzuri.
nafasi waga zipo tu. Mwisho wa siku nafasi huwa si chochote. Nafasi bila kujipanga ni sawa sawa na bure. Unaweza kuwa namba 1 unakimbizana na mtu ambaye yuko namba 10 ukashangaa akakupita. Umesikia? Kwa hiyo masuala ya nafasi mimi nafikiri sio sana. Ingekuwa wanaangalia nafasi, Yanga asinge
Naona wamekuletea jezi ya Ubuntu hapa.
hii
Masanda wane.
nakwambia leo, unasikia? Sio leo tu. Haya mambo mimi nimeona toka wiki iliyopita, unasikia? Haya mambo yamekuwa wanapita pita wanavaa jezi.
Separi.
Nashindwa kuelewa, unasikia? Hivi vitu hivi wanavileta kwetu sisi, kwanza naona kama wanatuunga mkono kwa sababu hii rangi ni ya kwetu sisi. Unasikia? Ndio maana nikasemaje, ukitoa hili neno hili, ukiangalia rangi, hii ni Young Africa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Lakini hapa haijaandikwa kwamba Yanga Afrika ndugu yangu.
Ndio maana nimesemaje, ukitoa haya maneno haya, ukiangalia rangi kiujumla, wewe mwenyewe unapata jibu. Na kama
Sasa wewe usingefikiria hivyo kwamba jezi yetu inaonekana kabisa kama jezi ya Brazil rafiki yangu hii. Eti ukisema
ngoja nikuulize swali. Yanga anavaa jezi rangi gani? Kama unakumbuka.
Njano. Njano na nyeusi.
Njano.
na kijani.
Nyeusi na kijani.
Hii unaiona ni rangi gani?
Njano.
Ndio maana nakwambia mimi sina wasiwasi na hizi mambo, ila cha msingi wao Jumamosi waje waangalie shughuli. Wanashindwa kuzungumzia mambo ya kesho Ijumaa, wanazungumzia mambo ya Jumamosi. Wewe unaona nini?
Tuzungumzie ushindi wa goli ngapi Jumamosi?
Ushindi. Idadi ya magoli siwezi nikaitaja, ila mimi naamini Yanga anashinda.
Twende kwenye fact. Anatoka na ushindi wa goli ngapi?
Unasikia, ukimsikia mtu yote anataja idadi ya magoli wakati mpira hujachezwa, wewe ni mnafiki huyo.
Kwa hiyo kijana huyu ni mnafiki.
Ni mnafiki, ndio nimekwambia ukisikia mtu anataja idadi ya magoli wakati mechi haijaanza, hajaiona, ni unafiki huo. Wewe huwezi kusema eti nashinda 6 au nashinda ngapi wakati mechi haijachezwa. Nini? Tuwe tunaamini kitu tunapokuwa tumekiona. Yanga mimi naamini inashinda, lakini idadi ya magoli nitakudanganya. Leo hii yani ni sawa sawa unaijua kesho wewe nani alikwambia hizo mambo hizo?
Kwa hiyo kijana huyu inabidi tumwangalie.
Ndio maana mimi makini wa vijana, unasikia hao vijana wengine Waswahili sana. Mtu ana mpira hujachezwa na anaanza kutajia idadi ya magoli. Yaani sasa unaijua, yani unatajia matokeo ya kesho.
Ila kuna swali kidogo hapa, kuna swali kidogo.
Ni kwamba timu ambazo mnaenda kucheza nazo zimekuja zimejiandaa na kila kitu, wamekuja na maji yao hadi viazi mviringo vya kutengenezea chips wameleta kila kitu cha kwao. Hii kwa upande wenu nyinyi kama Simba na Yanga, kwanza mnafedhesha kiaina.
Mimi kwanza nimefurahi nchi kama nchi, kwanza kitu cha kwanza hapa nimekiona kwa mara ya kwanza tumepokea ugeni mkubwa. Timu kubwa za Afrika zote ziko hapa. Kwa hiyo kiukweli kwa hilo ni jambo zuri, na wao ambacho hawajakielewa unasikia, hata wangekuja na vyoo vyao unasikia hapa, unasikia hapa kwa Mkapa, mimi nakwambia hii hali sasa hivi ni sehemu nyingine kabisa. Kwa sisi tunasemaga viwanja vigumu, ukienda kule Ujerumani kuna kiwanja kimoja hivi nimekisahau, unasikia huwa ni kiwanja kigumu sana, lakini tunaizungumzia Tanzania. Hata wangekuja na vyoo vyao lazima wachapike.
Lazima wewe nawe una pointi gani kwenye hilo bwana?
Wachapike.
Naona wenzenu wamekuja na vyakula vyao, wamekuja na kila kitu cha kwao. Hataki kusikia kabisa.
Maana nikamwambia hivi, hao kama wanajisumbua. Wamekuja na miogo, wamekuja na viazi, wamekuja na matambi, si manini, wamesahau kuja na nini? Na uwanja. Kwa hiyo sisi mechi tunaimaliza kesho nyumbani, tunaimaliza kule Cairo, tunaenda kubadilisha futari. Tunaenda kubadilisha nini? Tunaenda kubadilisha futari. Kesho hatoki mtu. Tukienda Cairo tunaenda kubadilisha futari. Tunaenda kunywa kahawa kule. Kwa hiyo naombeni na Simba kesho tunamaliza mechi mapema tu. Kesho tunamaliza mapema? Kesho tunamaliza mapema.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Bwana Ima, la kumalizia, naona kijana anasema kesho anaenda kumaliza shughuli kabisa.
Kwa kumaliza naweza nikasema kwamba sisi tunawakaribisha Mamelodi wafike salama, mchezo uwe mzuri, kwa sababu mchezo ni kitu kizuri sana Kinani waje tucheze pale kwa Mkapa. Mimi naamini Yanga Africa anashinda, ila idadi ya magoli nitadanganya.
Sawa.
Nitadanganya.
Ima tutarudi na wewe Jumamosi hapa.
Haina shida, mimi niko hapa na leo ukitaka kujua kama mimi nimejipanga, leo nimeamua nimekuja na familia kabisa.
Nashukuru sana. Kuja na familia. Kabisa sawa.
Epi.